Yes, bana, tunafahamu CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez tayari ametangulia kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya maandalizi mbalimbali wakati timu itakapotua kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Na katika maandalizi ambayo yanaendelea, taarifa njema inaelezwa kwamba Kaizer Chiefs wamewaofa Simba kuwapokea kama jinsi ambavyo walifanya kwa klabu ya soka ya Al Ahly kipindi ambacho wameenda South Africa na walikuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns. Kaizer Chiefs waliwapokea Al Ahly na walikuwa kwenye facilities, yani maeneo ya Kaizer Chiefs, viwanja vile vya mazoezi na compound zile za Kaizer Chiefs. Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba Kaizer wamekubali ama wamewaofa Simba kuwapokea na watakuwa kwenye compound za Kaizer Chiefs kutumia mambo yote ambayo yanahusiana na Kaizer Chiefs, kuanzia viwanja vya mazoezi, sehemu ambazo ni za kutumia usafiri ule kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, watatumia mabasi ya Kaizer na facilities nyingine zozote ambazo Simba watakuwa wanahitaji nazo ama wana matumizi nazo kipindi hichi ambacho watakuwa kule nchini Afrika Kusini. Ukitizama, baada ya kusikia story hii nikakumbuka story moja ya Simba msimu uliopita, wakati Simba ameenda kucheza na Kaizer Chiefs, kuna changamoto ilimkuta kocha msaidizi wa Simba na wasaidizi wengine baada ya kuvamiwa wakiwa katika supermarket wakinunua baadhi ya vitu. Kwa hiyo baada ya kutokea tukio lile, na ilikuwa ni almost siku moja kabla ya mchezo, Simba wakaona wakilitangaza lile tukio itaonekana kwamba Kaizer Chiefs wamefanya matukio ama Simba wamepata changamoto South Africa, kwa hiyo ita blow up ile cover ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Simba hawakutangaza lile tukio na hakuna media yoyote ya South Africa ilitangaza, wala Simba wenyewe hawakutaka kulizungumzia mpaka mchezo ukamalizika na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo hiyo reputation ambayo Simba waliogopa kuiharibu ya Kaizer Chiefs, unaweza kuona leo hii inakuja kuwapa urafiki, yani wale waliona kama ni urafiki wamedumisha upendo, na leo hii wamewaofa kuwakaribisha katika compound zao. Unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inatufunza kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha tu ya kawaida, lakini pia kwa kitendo ambacho kama amefanya kocha wa Orlando kuzungumza vile na kuichafua Simba, ina maana kesho na kesho kutwa wanaweza wakawa wana shida ya kuja Tanzania kwa namna nyingine. Then wale ambao uliwachafua itakuwaje? Wale ambao ulisema wanatumia mbinu chafu, hawawezi kuwakaribisha watu, hawana ukarimu, vipi sasa itakuwaje kama ukiwa na shida ya kuja Tanzania maybe kwa pre-season au una shida nyingine yoyote tu ya kuja Tanzania, yawezekana ikawa ni changamoto. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Kikosi cha Simba inaelezwa kwamba kina uwezo wa kuondoka Alhamisi jioni ama Ijumaa, na updates zote ambazo zinaendelea huko South Africa nitaendelea kukupatia. Just make sure unaniachia comment yako hapo chini kuhusiana na Kaizer Chiefs kuweza kuwapokea Simba Sports Club.
Binafsi Mkudu anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,